George Pole. Shaboy. Sopu tena. Sopu! Abdul Hamid Suleiman Sopu. Hii ndio akili ya ziada kwa mchezaji. Alimwangalia Abdul Rahman Mahmud amekaa eneo gani, akaachia fataki ambaye anakwenda ndani ya kamba. Abdul Hamid Suleiman Sopu alikwenda kuiweka ile vizuri kweli kweli, ikampita Abdul Rahman Mahmud asijue nini cha kufanya. Anawatanguliza Tanzania katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Bao ni moja. Alireceive vizuri kweli kweli pasi ile Abdul Hamid Suleiman Sopu, akaomba Mungu tu. Sidari Anwar, hiyo hapo. Farhan Mohamed piga shuti na kwenda, wana level scoreboard Somalia, wana level scoreboard Somalia, wanafunga bao moja zuri kijana Farhan Mohamed. Farhan Mohamed anarudisha kati, anaambia njoni turudi. Imechukua dakika 2 tu kuweza kulevel scoreboard. Kocha huyo Rashid Lostiki wa Somalia, deflection ile aliutuliza, akawa anamfuata huku Mohamed Hussein pamoja na Bakari Nondo, akaenda kuweka ndani ya kamba Bakari Nondo kwa kichwa ile, akawa anatizama tu, hana la kufanya. Zimbwe kaipenyeza ile imefika bila shaka, hiyo hapo katika njia. Sopu tena, Sopu, mwamuzi anasemaje? Ni mkwaju wa penalty, mkwaju wa penalty. Mwamuzi kutoka Ethiopia anaambia msiniguse, hiyo ni foul na kadi ya njano anayo mwamuzi katika mkono wake. Kocha Rashid Lostike hakubali wachezaji wa Somalia kwa mwamuzi. Alikuwa anaondoka Sopu, akaenda kuwekwa chini. Nilisema hapo awali, miongoni mwa wachezaji hatari kwa Stars ni Abdul Hamid Suleiman Sopu. Alikwenda kucheza Ayman Mohamed Hussein. Hiyo ni foul tu na ni mkwaju wa penalty. Dickson Job kwenda kucheza mkwaju wa penalty. Dickson! Mbili. Mabao ni mawili kwa Tanzania. Dickson Job anakwenda kupiga penalti moja matata kweli kweli. Hiyo hapo foul ambayo kwenda kuchezewa Abdul Hamid Suleiman Sopu. Penalti mujarabu kweli kweli katika lango la Somalia. Dickson Job alitulia akaipeleka juu kushoto kwa goalkeeper Abdul Rahman Mahmud, kama unavyotazama hapo, ikaenda ndani ya kamba. Mabao ni mawili. Penalti ambayo imesimama imetulia ikatazamika vile vile.